Mkurugenzi, kwa heshima sana naomba utusaidie, makabidhiano haya yalifanyika lini na ni kipi na kipi ambacho kimekabidhiwa, ili na wananchi kwa ujumla wajue kilichokabidhiwa kutoka Ushetu. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa hati ya makabidhiano iliyoandaliwa na Halmashauri ya Wilaya ya Ushetu, mkurugenzi wa Halmashauri ya Ushetu ndugu Michael Matomola alikabidhi majengo yaliyokuwa yakitumiwa na Halmashauri ya Ushetu tarehe 25 mwezi Machi mwaka 2017. Na barua inasomeka hivi: Mkurugenzi mtendaji Halmashauri ya Mji, sanduku la barua 472 Kahama, makabidhiano ya majengo. Moja. Mnamo tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2017 nilipokea barua yenye kumbu namba hiyo iliyotoka kwa katibu tawala wa mkoa Shinyanga, ambayo ilinukuu barua kumbu namba hiyo ya tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2017 toka kwa katibu mkuu TAMISEMI ikiniagiza kukabidhi majengo ya ofisi yaliyokuwa yakitumiwa na Halmashauri ya Wilaya ya Ushetu kwa Halmashauri Mji Kahama. Namba 2. Kwa barua hii nakabidhi majengo hayo kama nilivyoagizwa. 3. Kutokana na upungufu mkubwa wa ofisi katika eneo la makao makuu ya Halmashauri ya Wilaya ya Ushetu Nyamilangano, na kutokana na maagizo ya barua tajwa hapo juu, ninalazimika kukabidhi majengo hayo yakiwa na vifaa ndani yake kama ambavyo vimeorodheshwa kwenye kiambatanisho kwa ajili ya usalama wa mali na vitendea kazi vya serikali. Namba 4. Majengo hayo ninayokabidhi ni pamoja na buleti ya kwanza ni jengo la utawala ambalo lina ofisi ya mkurugenzi, masijara ya asili na ya wazi, ofisi ya utawala na utumishi, ofisi ya sheria, ofisi ya malalamiko, ofisi ya mipango, ofisi ya TASAF na documentation. Buleti ya pili, jengo la ukumbi wa mikutano na ofisi zilizopo katika jengo hilo ambazo ni ofisi ya mwenyekiti, ofisi ya mwandishi wa mitasari ya vikao CC, ofisi ya uchaguzi na ofisi ya CHF iliyoboreshwa. Buleti ya tatu, jengo la ugavi na manunuzi. Buleti ya nne, jengo la idara ya elimu msingi na sekondari pamoja na maktaba ikiwa na vifaa na vitabu mbalimbali. Buleti ya tano, jengo la idara ya maji. Ya sita, jengo la idara ya kilimo na mifugo na uvuvi. Saba, bohari za idara ya utawala, afya na kilimo na mifugo zikiwa na vifaa mbalimbali. Nane, yadi ya magari. Tisa, kibanda cha walinzi. 10, nyumba tano za watumishi ambazo ya kwanza ni nyumba ya mkurugenzi mtendaji DED, ya pili nyumba ya mweka hazina DT, tatu nyumba ya mhandisi DE, nne nyumba ya afisa utumishi DHRO Flora, na tano nyumba ya mganga mkuu DMO. Jina la anayekabidhi ni Michael A. Matomora, cheo mkurugenzi mtendaji, mamlaka ni ya halmashauri ya wilaya ya Ushetu. Ameweka sahihi tarehe 5 Aprili 2017. Jina la anayekabidhiwa Anderson Msumba, cheo mkurugenzi mtendaji, mamlaka halmashauri ya mji Kahama, ameweka sahihi na yeye tarehe 5 mwezi Aprili mwaka 2017, na shahidi ni Fabian M. Kamoga, cheo katibu tawala wa mkoa, kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa, mamlaka ni mkoa wa Shinyanga, na ameweka sahihi tarehe 5 Aprili 2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, vinavyofuata ni viambatanisho vya nyaraka na vifaa mbalimbali ambavyo ni vitendea kazi ambavyo vimetajwa kwenye hati ya makabidhiano. Kwa hiyo makabidhiano yalifanyika tarehe 5 mwezi Aprili mwaka 2017 na yalishuhudiwa ipasavyo na mtu aliyeidhinishwa kuja kusimamia makabidhiano hayo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa, hii ndio taarifa sahihi, na kwa msingi huo mmeshaelewa nini ambacho serikali kwa upande wake imetekeleza, imeelekeza na imetekeleza, si ndio? Kwa pengine ili ikae vizuri, sasa tunaruhusu maoni yenu.
Nikushukuru wewe binafsi kwa kuniruhusu, lakini vile vile nimshukuru mkurugenzi na makamu mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa barua ulioisoma pale na kwa maelezo ya barua ya mwanzo na ile aliyosema mkurugenzi ya makabidhiano, kwa sisi kama halmashauri hatuoni haja sana ya kuendelea kulijadili swala hili kwa muda mrefu. Ninachoweza kukisema mimi, ipo haja ya upande wa pili ule uliokuwa unakabidhi kuendelea kupewa elimu. Yawezekana hawajui taratibu za serikali zikoje, lakini sisi kwa barua hiyo ilivyosomwa na jinsi tulivyokabidhiwa, hoja ni kwamba ni lini. Nimesikia mwenyekiti wakati anaanza kusema, ulisema kuna shida Magufuli, lakini shida ile isituzuie, kwa sababu kukosekana kwa funguo zilizopo kwenye yale majengo sio oda ya kwamba yanabatilishwa yale makabidhiano yetu. Kwa hiyo ni shida ya kuangalia funguo zinapatikanaje au tunanunua makufuli mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa mawazo yangu tunaiunga mkono barua, tunaunga mkono utekelezaji uliofanyika. Mwisho wa siku ni kwamba tunahitaji muda wowote kwenda kukaa kwenye yale majengo. Na kwa nini tunasema tuende mapema? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa research ya haraka haraka kwamba halmashauri yetu imegawanyika majengo mawili. Ukitaka kuwapigia mahesabu wataalamu wetu wanaokaa Kadeku kuja huku kwa mkurugenzi, kwa wastani watumia fedha nyingi sana kwa kila siku, kwa sababu lazima wawepo kule idara ya ujenzi, ofisi zilizoko kule, lakini lazima wafike huku na warudi huko. Ina maana wana safari za kila siku zisizozidi 10, wanatumia fedha kiasi gani na inalipwa na nani? Kwa hiyo mwenyekiti, mimi naomba ni swala hili litekelezeke mapema, swala la funguo liangaliwe, utaratibu ukoje, kwa nini zimekosekana, ili hatimaye zoezi hili liweze kukamilika, ili tuendelee kuchapa kazi ya kuleta maendeleo ya wananchi wetu. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili ni la muda mrefu ambalo swala hili tulifuatilia kwa kina sana. Kwanza sisi kama halmashauri ya mji huu tulipewa fedha za kujenga kwenye bajeti, lakini baadaye, baada ya muda mfupi, tukapata maelekezo kwamba fedha hizo halmashauri ya mji hamwezi kupewa tena na serikali. Nyinyi mnayobaki pale mji ndo majengo yenu yale mtabaki nayo. Kwa hiyo sisi tutatoa fedha kwenye halmashauri mbili, Msalala na Ushetu. Mimi sikuridhika na hilo, tuliamua kwenda TEMESA Mpaka kwa katibu mkuu. Tulipofika kwa katibu mkuu, ni kweli nilieleza kwamba jamani, kwa nini tena mmesitisha kutupa fedha za kujenga ghorofa, lakini mlituambia kwamba tutajenga halmashauri ya mji? Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu ya katibu aliyosema pale, akasema serikali hatuna mfumo ule, hayo majengo ambayo yako pale ambayo yako yanatumiwa yanabaki na nani? Tuko wote pale watatu, anayebaki mjini ni nani? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilisema kwamba mimi ndo nayebaki mjini, basi hayo ndo majengo yako hayo. Kwa hiyo sisi tunaagiza hivi, muondoke, mnajua hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilirudi hapa nikalielezea baraza, jamani, ujenzi haupo, majengo ndo haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vitu tu vya kushangaza kwamba wenzetu si wanasahau nini, kwa sababu swala hili liko wazi na lina muda mrefu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza mimi nasema Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo tunachelewa kwenda kule. Na swala la funguo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza hatuwezi kutumia makufuli yao, lazima tununue ya kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kabisa kutumia Mheshimiwa Mwenyekiti makufuli yao, hatujui kwamba ya nani, lazima tununue ya kwetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kupitia baraza lako hili naomba sana sana sana, tena ingebidi hata leo hii kwa mimi mwenyewe yani tungeenda hapo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe sana sana kwamba kama inawezekana, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mamlaka ambayo nayo na vyombo vya usalama vipo, kama wanaficha funguo basi mbona wao wanafungiwa tu makufuli, sisi tunaingia? Kwa sababu hapo ni kwetu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na hawa watu tukiendelea kuwabembeleza kwa majengo yetu na barua tunayo, tunabembeleza nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Swala hili Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba kuishia hapo, na lina muda mrefu na linaeleweka. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana mwenyekiti. Hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tumefika hapa. Kwanza kabisa ninatoa shukurani za dhati kuanzia wewe mwenyekiti pamoja na mkurugenzi pamoja na madiwani, ushirikiano mliofanya mpaka kuhakikisha yale majengo yamerudi katika halmashauri yetu. Kwa Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri, awape na afya njema na busara. La pili, mimi sitakuwa na mchango mkubwa zaidi. Kama tutakuwa tumekwenda sehemu ile, hawa wananchi wetu ambao wanaokuja hapa, akifika hapa kuna usumbufu mkubwa sana. Anatoka hapa anaambiwa nenda Kadeko, anatoka Kadeko anaambiwa kamaliziwa halmashauri kule. Sasa huoni mwenyekiti kwamba wananchi wetu tutakuwa tayari tumewafanyia kitu ambacho ni kizuri cha kuwa akitoka pale anakwenda kufanya shughuli zake kuliko kupoteza muda wa kuzunguka. Kwa hiyo kwanza hilo wananchi wetu tuwatizame, wanasumbuka sana. Naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Machibya kwamba mimi hata ukisema kesho mimi nitavaa overall nikasafishe vioo vile, tuhamie hata kesho. Mimi sitakuwa na ziada. Asante sana mwenyekiti.
Labda la kusema mwenyekiti, barua tunayo ya makabidhiano. Sisi madiwani kuhoji mkurugenzi alikabidhiwaje na mpaka sasa hivi tuko hapa kwa nini? Kwa sababu unapokuwa mpangaji lese ule kwenye nyumba yangu, unapohama sasa nikabidhi nyumba, mimi naweka kufuli langu pale. Yale makufuli ni ya kwetu au ni ya kwao? Kwa sababu maelezo tayari hapo tumekabidhiwa sisi. Ina maana makufuli yanapaswa ya kwetu pale. Sijajua kwa sababu sijapata pingamizi kama makufuli ni ya kwao. Hatuna maelezo ya makufuli kama ni ya kwao. Maelezo yako ya kukabidhiwa majengo. Tukabidhiwa majengo tayari, ina maana ulinzi ni wa kwetu. Labda tuhoji ulinzi hapo sasa hivi kwenye majengo hayo na ukitokea uharibifu wote nani atajibu sasa hivi? Kwa sababu tayari wao wameshajivua, tumekabidhi majengo wote, makufuli la nani hapaswi kujua yeye. Sisi tunataka tuulize makufuli hapo ni ya nani Na ulinzi wa majengo sasa hivi nani anausimamia?
Mheshimiwa Mkurugenzi. Mheshimiwa, majengo yale ni ya serikali na serikali yetu ni moja. Tulikuwa ndugu tukiwa halmashauri moja, sasa tukawa halmashauri ya mji na baadaye Ushetu na Msalala. Kilichotokea na kama barua mkielewa, barua bado iko kwenye msingi ile ile. Kama ingetokea pengine hakuna mtu ambaye ni malaika kwamba angeweza kujua Ushetu wana nini ndani ya fikra ya jambo hilo. Mheshimiwa mkurugenzi angeweza kufanya kazi nzuri. Mkurugenzi amefanya kazi nzuri sana. Shida ni watu kuelewa kwamba majengo yale yamejengwa na pesa ya serikali, si ndio? Lakini pia majengo haya hayajajengwa na nini? Na mapato ya ndani ya Ushetu. Si kama mnaelewa vizuri. Lakini hata mkiangalia kumbukumbu ya Mheshimiwa, Bukombe ilikuwa wapi? Kahama, sio? Ilitoka na nini? Ilikuwa Kahama hii ilikuwa Nzega, ilitoka na nini? Lakini Shinyanga ilikuwa Mwanza, ilitoka na nini? Kwa mimi nafikiri kitu cha msingi hapa ni kama alivyosema, kwanza makufuli sisi yale tunajua ni yao. Sasa hatuna imani nayo tena, ni ya kutoa. Mimi nadhani Mheshimiwa mkurugenzi, katika hili tujibu vitu ambavyo vimefanyika kwa nia mbaya, lakini vilivyofanyika kwa nia njema tuboreshe ili ikae nini? Ikae sawa. Mheshimiwa mkurugenzi, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza niseme mpaka sasa makufuli yaliyopo pale ni yale yaliyokuwa yakiendelea kutumiwa na halmashauri ya wilaya ya Ushetu. Kwa hiyo sisi tumekabidhiwa kwa nyaraka, lakini majengo bado yanaendelea kushikiliwa na halmashauri ya wilaya ya Ushetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeomba nafasi ya kuchangia na kulishauri baraza lako kama mkurugenzi wa mji wa Kahama. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano huu ni wa muda mrefu kama alivyozungumza Mheshimiwa Machibya, wa muda mrefu na umesababisha hata tuwe tunabadilishana maneno ambayo sio mazuri. Wakati tulikuwa ndugu moja, tunakaa baraza moja, tunakunywa maji, tunafanyaje? Sasa swala hili Mheshimiwa Mwenyekiti, baadaye linaweza likatufikisha sehemu mbaya. Lakini nini picha kwa wananchi wetu? Tuna picha gani? Je, kuna mtu ana maslahi binafsi? Kwa sababu haya ni majengo ya serikali. Mtumiaji halmashauri ya mji Kahama au atumie Msalala au atumie Ushetu, wote ni watu wa serikali, serikali hii hii ambayo tunaitumikia. Picha kwa mwananchi wa kawaida ni nini katika huu mkutano? Picha ni kwamba lazima kuna watu wana maslahi binafsi wanatumia mgongo huo kupotosha umma. Nini ushauri wangu mimi mwenyekiti? Hatuhitaji kugombana madam vyombo vya ulinzi na usalama na mtu stahiki aliyeagizwa kusimamia haya maswala ameshachukua steering tayari, yuko anafanya kazi, vyombo hivyo vinafanya kazi. Mimi naomba nilishauri baraza lako mwenyekiti, nilishauri kwamba sisi tusifanane na wao, na iwe kauli yetu hapa sisi tuonyeshe tofauti. Na wazo kuu niseme hivi, tumeshakabidhiwa majengo ni ya kwetu na nyaraka hazidanganyi, mamlaka zimeshaagiza kwamba tukabidhiwe. Sasa kama kuku wa kwako, manati ya kazi gani? Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tutulie. Katibu tawala anafanya kazi na mkuu wa mkoa ana taarifa, nimeona kwenye vyombo vya habari alizungumza juzi Sasa kama mamlaka za juu zinalishughulikia hili swala, basi nilishauri baraza lako kwamba sisi hatuhitaji ugomvi na hatuhitaji kuwa na mvutano tena. Mvutano umeshakwisha, maamuzi yameshafanyika, tusubiri mamlaka zikamilishe kazi zake na hatimaye tuweze kukabidhiwa kama ilivyokuwa. Naomba sana, huo ndio ushauri wangu. Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa, hoja hapa tujiulize kama baraza, tujiulize kama halmashauri, pamoja na nia njema ya serikali kulitambua hili. Sisi nimesikiliza hoja za msingi sana kwa waheshimiwa, na nafikiri nao umesikiliza kwamba wananchi wetu wa mji wa Kahama wanapata shida sana, ama kwa kupata tu kujua akahudumiwa wapi, au kwa namna akielekezwa kama ilivyozungumzwa kwamba swala hili linahusu utawala akiwa kwa watendaji. Haya yote yameonekana. Mimi ningezani sasa, kwa kuwa nafasi ya rasi iko wazi na katika barua inasoma wazi, Mheshimiwa Rasi pia jambo hili analifahamu kwa undani sana. Pengine ningetaka ushauri wako, unaondokaje na hili swala? Kusema tu watulivu sio hoja ya msingi. Hoja ya msingi hapa ni kuona unaviombaje vyombo hivi vije vitatue mara moja, ama kama hoja ilivyokaa, sio tutoe makufuri hawa, tuhudumie wananchi. Na katika barua imejieleza vizuri kwamba sasa sisi baada ya kukabidhiwa ndio tuone tunawasaidiaje wao. Kuna hoja ya nyaraka kwamba hawajawa na strong room kule, si ndio? Kwamba ili wao waweze kutunza nini nyaraka zao. Sasa ni fikra yetu, ubinadamu wetu, si ndio? Kama namna tunavyoelekezwa. Mheshimiwa Mkurugenzi, mimi ningeomba kwamba kabla waheshimiwa sijawaruhusu kusema tutafute azimio gani, ningependa sasa mamlaka mbili hizi hasa ya rasi tuone unatuahidi nini ndani ya baraza hili, kwamba rasi, Mheshimiwa Rasi anashiriki vipi katika hili, kwa sababu maelekezo haya yako mamlaka ya juu na ni mamlaka ya serikali, waheshimiwa, sio? Lakini natokea kule mwenyekiti wa kanseli ya Ushetu, sio, ana hoja zake ambazo ninadhani kwanza tungechunguza na serikali, tuiombe pia serikali ichunguze hii pesa bilioni 1.2 imetumikaje. Waheshimiwa, niwaongezee taarifa moja na kwa manufaa ya wananchi wa Kahama. Mkiwa katika eneo hili hili, pengine ndio mwanzo wa pesa hizi kuanza kuleta shida. Ukiwa unaelekea kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama ukikata kona ukaacha kwa mkuu wa wilaya mkono wa kulia, unaelekea kama vile kusini, kuna nyumba zetu ambazo pia nimezisikia zimekabidhiwa humu. Ziko nyumba hizi mbili. Katikati ya hizo nyumba mbili kuna jengo lipo, lakini mbele ya hilo jengo kuna jengo la nani? La mfanyabiashara mmoja anaitwa Charles Hardware. Katikati pale kuna jengo tena la Ushetu, wamejenga pale. Sasa inaweza kuwa ni kukosea matumizi ya hizi pesa, na kukosea matumizi ya hizi pesa ndio msingi wa kung'ang'ania majengo ya nini? Ya mji wa Kahama. Kwa pengine sisi ndio tutakuwa wenyeji wazuri wa kuonesha mhalifu anaishi wapi, kwa sababu haya ndio yanaonekana ndio hoja ya msingi kwamba kung'ang'ania jambo inaweza kuwa kuna sababu ya matumizi mabaya ya fedha katika halmashauri ya Ushetu. Mimi nitoe rai pia kwamba serikali pia sasa ifuatilie pesa hizi kwamba zimetumika katika mipangilio iliyotakiwa, na kama kuna majengo Ushetu, je, yanaendana na ramani waliopewa na serikali kwa maana ya kujenga nini? Vinginevyo inawezekana tunazungushwa na watu wana tuhuma zao, wanakimbilia au wanakimbilia kujificha kwenye hoja zingine. Lakini Mheshimiwa Mkurugenzi, lazima pia niseme kwa masikitiko sana, kamati ya fedha ilitembelea maeneo hayo, ukumbi ambao tungefanyia mkutano ulikuwa wazi, sio? Lakini pia fikiri Mheshimiwa Anderson ndiye tulikuwa naye, lakini waheshimiwa, baadhi ya wataalamu mko hapa, mliona uchakafu wale majengo. Hivi leo halmashauri ya mji wa Kahama inaingia gharama ambayo kimsingi tungekuwa na uhusiano mzuri na hata serikali ingeweza kuelekeza ndio watoe pesa. So wameharibu kweli.
Hata watu wa idara ya afya, mimi nashangaa tunakamata wananchi, pengine tungekamata ofisi ya Ushetu. Kuna uchafu, kuna hali isiyoweza kuvumilika hata kidogo. Kwa Mheshimiwa Mkurugenzi, unapozungumza haya uje na commitment ya kuona kwamba sisi kama halmashauri sasa na kama sehemu ya serikali tunataka kwenda Ushetu na iwe Kahama mji, sio Ushetu tena. Nikushukuru sana, naomba tuweke vizuri swala hili kabla tujaweka azimio la baraza. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kusema, bado tunaendelea na mawasiliano na mkoa, na mawasiliano yako kwenye hatua nzuri. Hawajaniahidi kwamba watakuwa wamemaliza kulitatua hili swala lini, lakini wao tayari wamejipanga na kuna timu inayoshughulikia swala hili. Wameniambia kwamba hatua za utekelezaji wa agizo la katibu mkuu ziko kwenye hatua nzuri. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, labda ahadi yangu tu ni kwamba mimi ofisi yangu kama nilivyosema, tuna hati ya makabidhiano, mali imeshasomeka ni ya kwetu, na hata valu aliyefanya valuation ya mali zetu za mwaka huu, majengo hayo yako kwenye valuation za mali zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ni mali yetu, ni kwamba muda tu wa kuingia pale ndio haujafika, lakini hiyo tuhesabu ni mali yetu. Nyaraka zote kama zilizosomwa hapa zinasomeka hivyo na mambo yote. Labda Mheshimiwa Mwenyekiti uligusia, niendelee tena kukumbusha baraza lako kwamba mgawanyo wa halmashauri haujaanzia kwenye halmashauri ya mji Kahama na Ushetu na Msalala. Kote kote uliposema halmashauri si kuna mbogo imezaliwa hapo katikati ameondoka na nini, mali ambazo hazihamishiki huwa ni mali ya halmashauri inayobaki pale. Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu sana, na mimi sioni hoja. Tungekuwa tunakibizana hapa tungezungumza mambo mengi, lakini hatujibizani. Wao wanazungumza ya kwao na wana maneno yao wanayorusha kule, lakini sisi tunajua mali ni ya kwetu na tumekwisha kabidhiwa kama nyaraka zinavyosema. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niliahidi baraza lako kwamba mawasiliano bado yako katika hatua nzuri sisi na mkoa, na majengo haya bado ni mali yetu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa, sasa tuone azimio letu. Mheshimiwa Mkurugenzi amejaribu kutushauri, kama tunakubaliana na ushauri wa Mheshimiwa Mkurugenzi tukubaliane, lakini kama hatuko tayari hivyo, pia tuweke azimio ambalo ndio hoja ya msingi, tutaweza kujadili. Waheshimiwa, pengine mimi ninachoweza sasa tuelewane, tunaruhusu yani azimio. Mheshimiwa Kashandole.
Kwenye majengo yale. Ninakuomba mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri na madiwani na wataalamu na waandishi wa habari, mimi naomba kesho tuhamie kwenye majengo yale ili kusudi tuhamie kwenye mali yetu, tusiendelee kunyanyasika na tusiendelee kuwanyanyasa wananchi katika halmashauri ya mji wa Kahama. Azimio kuu, tuhamie kwenye majengo yetu kesho.
Nakushukuru Mheshimiwa Kadebe.
Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nichukue fursa hii hapa nikushauri. Kwa kweli mwenyekiti, haya majengo ni ya kwetu toka awali kabisa, lakini mapokeo ya watu na sasa mimi nisemee sisi wanasiasa tumezungusha maneno mengi, lakini ukweli unabaki pale pale. Mimi niombe tu mwenyekiti, kwa maelezo mafupi ambayo yako kwenye barua, makabidhiano tayari yameshafanyika na yale majengo, lakini yale majengo yana vifaa vya kwao vimo ndani ya yale majengo. Mimi ninachokiomba vyombo vya usalama na mkoa wenyewe unaosimamia vile vyombo vije visimamie, wahamishe vyombo vyao mle ndani ya yale majengo, tuweze kuingia haraka iwezekanavyo, isizidi zaidi ya siku 3, makabidhiano ili yakamilike kwa maelekezo ya barua jinsi ilivyokuwa imejieleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, azimio mimi niombe nikubaliane na wachangiaji wa mwanzo.
Kwamba tunatakiwa tuende kwenye yale majengo mara moja, nikiwa na sababu ndogo sana kwamba kama barua na hati zinavyoonyesha kwamba yale majengo tayari yameshakabidhiwa, zilizobaki ni taratibu tu zile za kawaida, kwamba eneo hili tunafungua, tunaenda kuangalia nini. Walishaangalia maeneo yote, kilichobaki sasa hivi tunaendaje? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi tukatumia muda sana wa kuzungumza stori ya nyuma. Tungeanza kuzungumza stori ya nyuma tutatumia muda sana. Ndio maana mimi mwanzoni nilisema viongozi wetu wa serikali ya ngazi ya juu waende wakawafundishe wale watu hawaelewi. Lakini kwa sababu vitu vyote vimeshafanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe sana kwamba mkurugenzi najaribu, nimemwelewa alichokuwa anakisema, lakini si kwamba tusitengeneze hoja kwamba tunasubiri vitu vingine. Mwenyekiti, makabidhiano tumeshakabidhiwa, tunasubiri utaratibu wa kuingia kwenye nyumba yetu. Kwenye sababu niliyoisema ile ya mwanzo ni kwamba kulikuwa na shida ya makufuli, ndio maana tumeshindwa hata kufanya usafi. Sasa shida ya makufuli ni swala la mawasiliano ya ofisi ya mkurugenzi na watu wanaohusika, kwa maana ya kuondoa makufuli. Kama funguo zimepotea, utaratibu mwingine wa kupata makufuli mengine,
Baada ya hapo, makamu mwenyekiti,
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niende kifupi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe baraza hili kesho tukamalizie huko kikao chako. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna haja ya kulebaleba, yale ni majengo ni ya kwetu na tumeshakabidhiwa. Kesho tukafanyie kikao chetu huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuishia hapo. Asante sana Mheshimiwa.
ukumbi ndio wa kwanza tutakao tufanye tuingie pale. Tutavunja, tutaweka kufuli zetu, kwa sababu hakuna chochote wakati tunafanya ukaguzi na kamati ya fedha na utawala, hakuna chochote chokuta tukuta kisanamu cha nini cha twiga wakitoe tena, ni vya kutengeneza mtaani hivi cha nani, mwenyekiti wa council tutamtunzia kama atakihitaji utakuta. Lakini pia tuna vyombo vya ulinzi na usalama viko hapa, tuna mkuu wa kituo cha polisi. Kwa swala mkurugenzi kushirikiana na vyombo hivi sio, na kama kuna hoja, kuna swala tu la kuchukua nini evidence tuvunje, kwa sababu mali ni ya kwetu. Tufanye vikao hivi. Leo kuna watu wako hapa, hivi leo kuna watu hata ieleweki mwanahabari yuko wapi, haieleweki viongozi wa chama wako wapi, watumishi wetu haieleweki wako wapi. Mheshimiwa Mkurugenzi, ni kitu cha kusikitisha sana, na mimi niseme tu kwa ufupi sana, niwashukuru sana wale wote ambao wamechangia mchango hii. Kwa nini? Siasa mimi nimeshaiona ikitumika sana, tufike mwisho. Na washukuru sana mliogundua neno siasa, hatutafika mwisho. Lakini Mheshimiwa Mkurugenzi, kama watu wamekabidhi, tufuate maneno ya watu jamani, si kuna handing over? Kwa mimi nakubaliana, kesho kikao kitafanyikia wapi? Kwenye ukumbi wa Ushetu, sio huu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, karibu uongee, lakini hali ndio hiyo.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nisema masikitiko kidogo kwa jambo aliloongea mkurugenzi kusema kwamba mawasiliano yanafanyika mkoani na wamesema mambo yanaenda vizuri. Mawasiliano gani wakati nyaraka ipo alishakukabidhi? Kinachoendelea tena nini, Mheshimiwa Mkurugenzi? Mimi ninachokiona hapa, baada ya kikao hiki tuwasiliane na vyombo vya usalama ili tuone namna ya kwenda kuingia pale kwenye halmashauri ya Ushetu. Yale majengo ni yetu na natakiwa tuyatumie, haina haja tena kurudia mkoani wakati tayari walishakabidhi vieleo vyote vya kutukabidhi hayo majengo. Iliyopo baada ya kikao hiki, mkurugenzi, tuongee na viongozi wa usalama tuweze kuingia kwenye hayo majengo. Asante sana.
Kwamba tusiwe kama wao. Kauli moja nzuri sana. Nilikuwa naomba mkurugenzi tumpe homework kwamba tumefanya makabidhiano tarehe 25 April, lakini wenzetu bado makufuli yao yapo. Uone jibu lake linasemaje? Kwa sababu maelekezo ya makabidhiano yatoka kule kabidhi tawala wetu. Tutoe vile vile kwamba ulipotukabidhi mpaka sasa hivi makufuli yao yapo, tupate jibu lao. Lakini tunapochukua mambo mkononi mwetu, mwenyekiti na wasiwasi, kwa sababu kwanza na wasiwasi na pesa ambazo waliingiziwa kama zimeenda kihalali majengo ambayo nini ile pesa ilizotoka kwenye majengo jengo makao makuu ya Ushetu, Kama kweli imekizi kiwango na uendelee kwa sababu ya kutoka majengo yale. Sio sisi maodita wa upande wao. Naomba tu kwamba sisi tumpe kazi mkurugenzi baada ya baraza hili afanye mawasiliano kule mara. Hawa jamaa tangu tukabidhi mpaka leo funguo zao zipo, tunafanyaje? Pata jibu lao mwenyekiti.
Mheshimiwa, ndio nikasema tusiingize siasa, na hao watu walisema wasiingize siasa ni sahihi. Sisi kamati ya fedha tumeenda tukafunguliwa ili tukafanye mkutano au baraza letu, tunaambiwa funguo hazieleweki. Hii si hoja msingi, hatuwezi kuwa mheshimiwa, kwa namna yote ile. Mjadala tumeufunga kabisa, na kwamba kesho vikao vyetu tunafanyikia wapi? Sasa kama vyombo vya ulinzi na usalama navyo vitakuwa sehemu ya hoja, nitukamate sisi. Kwa sababu mtu yeyote aliye na ushahidi huwa ndio unamfanya asimamie hoja ya msingi kwa mujibu wa sheria. Haya mambo yamefanyika kisheria, taratibu na kanuni zote zimezingatiwa. Mimi ningeomba sana waheshimiwa, na hata wale ambao mjachangia, najua wazo lenu tuhamie wapi, lakini kwa maana ya vikao lazima sawa tusuguane kidogo, lakini hoja ya msingi ikae hivyo. Sisi tunahamia ilipokuwa halmashauri ya Ushetu. Mheshimiwa Mkurugenzi, ni juhudi yako sasa kuwasiliana na mamlaka zingine akiwemo RAS, lakini sisi kwanza tunaishukuru serikali, lakini pia mfikishie salamu kwamba sisi tumetangulia kwenye eneo hili kwa sababu maisha yetu tulishasumbuka na tushabanana sana na wananchi wetu, kwa namna tu ya uwazi kabisa wametuvumilia vya kutosha. Na leo kama sio serikali kuheshimu wananchi hao ikapeleka tofauti, nafikiri Mheshimiwa Mkurugenzi usingekaa kama sasa. Tuwatizame sana wananchi wetu, lakini tuwatizame wananchi, Mheshimiwa Pius, kwamba tunachotakiwa kuangalia sio kimisha, sio nani kimisha. Na niwaambie wananchi, kwa nini tunachukua maamuzi haya na mheshimiwa, watu hawa wakijua halmashauri hii ina mlezi ambaye ni Mheshimiwa DC, ina RC, ina RAS, waliwahi kuvuka mamlaka zote hizo kwenda TAMISEMI. Hawa hawa leo sisi tuanze kujiuliza tusiwe kama wao. Kwa nini hawa? Mheshimiwa DC yuko hapa, na hata huko kwa Mheshimiwa DC bado wanadaiwa fedha za Msalala. Sisi hatujadai, sisi tulishatosha kwa tusiwe kama hivyo. Tulishasemea nini? Pesa ambazo waliondoka nazo wao wakaenda nazo wapi? Ushetu. Kwa heshima sana Mheshimiwa Mkurugenzi, kwa hoja hii ulivyotushauri tumekuelewa, tunakuheshimu sana. Na sisi tulipofikia hapa tumefikia kwenye hatua ambayo sasa tulinde maslahi ya Kahama, ili kwa kufanya hivyo Kahama tufanane na wananchi ambao kisehemu ndio wametuamini kuwa hapa. Lakini vinginevyo, waheshimiwa, tuseme tu kwamba kwa sababu za kimsingi tunakubaliana sisi kuhamia kesho. Ni jukumu lako mkurugenzi kutufuata au kutufuata kuacha. Sasa ukiacha tutakuja tukuulize. Mheshimiwa, niombe hii hoja tu tuikamilishe kwa njia hiyo, lakini ikae wazi, ikae wazi, ikae wazi. Nisikilize mheshimiwa, ikae wazi. Halmashauri ya mji wa Kahama ina mabaraza yake, ina uongozi wake, inasubiri maelekezo kutoka serikalini, yalishatufikia. Hatuwezi kufanya kazi kwa matakwa ya kimisha. Waheshimiwa, naomba hivi